Nipo na mashabiki wa timu ya Simba na Yanga leo. Kama tunavyojua kwamba mechi imepigwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa na matokeo ni 0-0, yani 1-1. Bro, mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Shabiki wa timu ya Simba.
Yap.
Bwana, matokeo umepokeaje?
Matokeo ni matokeo nimeyapokea vizuri kabisa. Mchezo tulianza vizuri, tulianza kusuasua, lakini kipindi cha pili nahisi kuna makosa yamerekebishwa na kocha. Tumeona mpira biliani mixer VPN limepigwa nini? Tumepata tumesawazisha. Lakini kama ungeendelea hata dakika 5 pale, ingekuwa mambo mengine sasa hivi tungeongea mambo mengine sasa hivi. Yeah.
Watu walitarajia kwamba kuiona mechi ambayo itakuwa kama Simba mngeitawala kutokana na mechi mbili ambazo zimetoka kucheza hapa Dar es Salaam, kama imepata ushindi mzuri tu, lakini imekuja kuwa kama ndivyo sivyo hivi. Imekuja kupata sare na klabu ya Yanga ambayo imetoka kupata sare kutoka mechi iliyopita itoka kupata sare. Hii unaweza ukaizungumziaje?
Ndio mambo ya mpira, kwenye mpira ndio ipo hivyo. Unaweza ukaamka leo upo hivi, kesho unaamka upo hivi. Ndio maana hata nimekiri hapa tangu mwanzo kwamba kipindi cha kwanza huo ndio kweli. Hatukuonesha mpira ambao ulikuwa unaeleweka. Ndio maana tukapumzika. Kipindi cha pili kilivyorudi ule moto tulivyowasha baba ilikuwa hatari sana. Umeona? Yeah.
Bwana usiondoke.
Lakini
Niko na bwana vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Bwana wewe ni shabiki lialia kabisa wa Yanga. Nakumbuka mechi ambayo zilipita za mwanzo mwanzoni zile kama mkuu mfanyi fresh kwa naona machozi kwake kutoka kabisa.
Ya, mimi ni shabiki lakini sasa hivi sio lialia, mimi ni shabiki wa furaha, wa kufurahia. Ila leo nimetoka nalia kwa sababu kitu kilichonipelekea kuumia au kulia ni kwamba nimetoa sare na timu ya kawaida sana katika ligi kuu. Yaani nimetoa sare na timu mbovu isiyo na mipango, yenye wachezaji wabovu wasiotambua wanafanya nini kwa wakati gani. Hicho ndo kitu kilichoniumiza mimi siku ya leo. Na majonzi kweli, kwa sababu mimi nilitarajia naweza nikapata ushindi wa goli 2 na kuendelea 3, 4. Sawa, kulingana na wachezaji nilionao, kulingana na timu nilionayo, kulingana na kocha niliye naye. Sikustahili kupata sare na timu ya kawaida kama Simba.
Watu wanasema kwamba refa alikuwa upande wenu sana siku hii ya leo.
Kwamba
Refali, watu wanavyosema mashabiki na watu wengine wanasema kwamba refari alikuwa upande wa Yanga sana leo.
hapana, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira wote tumeangalia dakika 90 kwamba refa, mimi refa leo naweza nikamsifia kwa sababu alikuwa fair sana, japokuwa mimi ndo nimeumia. Ila refa alikuwa vizuri kwa sababu kuna muda Simba walivyoona wameshindwa mipango kutafuta goli, wakaanza kutafuta zile penati, yani wanalazimisha kwamba Miquissone aingie, akiguswa kama walivyozoea ni itoke penati. Hapana, penati haiwezi kutoka hivyo. Chezeni mpira, tengenezeni goli, fungeni, refa akatae, mwanze kulalamika kwamba refa amewabeba Yanga. Lakini kama ukuweza kutupia goli ndani ya dakika 90, huwezi kulalamika kwamba refa mbovu amewabana upande gani. Faulo tuko tunaziona ana kila sehemu, kadi zimetoka na sisi Yanga tumepata kadi, nafikiri Faisal Salum ameonyeshwa kadi ya njano. Sijaona sehemu gani refa amebeba. Ila tu unaweza nikatoa ushauri kabla ya yote kwa timu ya Simba, kwa sababu huyu ndo ananiwakilisha mimi kimataifa. Umeona? Nataka niwaambie Simba wabadilishe, dirisha dogo linakuja. Baadhi ya wachezaji wawapunguze upande wa beki, hakuna beki Simba. Kwa hiyo waangalie wanakwenda kucheza michuano ya kimataifa. Kama wakicheza kama wanavyoendelea kucheza hivyo, watakula 5 5 5 5 5 nyingi sana. Mimi nawashauri.
Bwana unamsikia anavyosema?
huyu anakosea sana bosi. Kwanza anaposema kwamba Simba ni timu mbovu, amelia, sio Simba timu mbovu, amelia kwa sababu ya draw, anaikosea heshima Simba huyu.
Hebu mchane wewe kumuangalia.
Kumbuka mechi ya mwisho kukutana nao hawa tulimpiga 4. Ina maana yeye anatakiwa afurahie hii draw huyu. Anatakiwa afurahie kwamba da wana safari hii imetokea chupu chupu. Alafu kuhusu makosa kwamba sijui wewe wafanya usajili dirisha dogo sijui nini, wao wanatakiwa waangalie. Mpaka sasa hivi katika forward zao wale walikuwa wanabeba na nani pale mzega mzega pale airport pale, wana goli ngapi? Wamefanya nini? Umeelewa? Kwa hiyo huyu anatakiwa sasa ongee na timu yake kwamba abadilishe ile mizigo iliyokuwa pale. Ukija Simba unakuta pira zuri, pira VPN, mixer nundu angamia, biliani hadi limeenda vizuri, umeelewa? Maswala kwamba kipindi cha kwanza sisi tulifanya hatukucheza vizuri na kubaliana nao, kipindi cha pili tuliwasha moto ule ambao tumeujua sisi, na ndio maana ametoka chupu chupu. Kwa hiyo ninachomshauri huyu asikalili. Hii ya leo hii moja moja bidi afurahie, asilie, afurahie. Mambo mengine yote utaona kwenye klabu bingwa, ndio tutakuja kuona.
Bwana unamwambiaje?
Sasa mimi nataka nimwambie kwamba alinifunga 4 kwenye kombe la shirikisho, sawa? Kombe la Azam Federation. Alinifunga kati kipindi hicho wana maduka yao hapa Jangwani, lakini sasa hivi hamna duka hata moja. Yaani sasa hivi kuna watu wa kazi tu. Ukienda pale unakutana na nondo tu.
Na unakutana na ukuta wa Berlin. Sawa, huwezi kukuta duka hata moja pale Jangwani. Ndio maana tumewasafisha wote wale maduka. Tumeyatoa, tumeingiza wachezaji wapya wanaojitambua. Na nataka tena kwa wasemaji hapa, natuma salamu kwa Haji Manara kwamba awaambie mashabiki wa Simba vitu vya kweli, aitangaze Simba kiuhalisia, yani Simba aielezee jinsi ilivyo na uwezo wake. Kwa mtu aliyopo South Africa anasikia Simba Simba, akisikia neno Simba, akimwangalia Manara anavyoikuza Simba kama uwanja wa taifa ukubwa wa Simba, lakini inapoingia uwanjani mpira unacheza ni mbovu kabisa. Wachezaji wao kama Chama, Miquissone, yani hao bado, yani bado hawajafikia level ya kusifiwa hivyo.
Huyu anasema
Umeona? Hawajafikia hiyo level. Sisemi ni wabaya. Nieleweni. Naomba nieleweke. Sijasema wabaya. Yaani namna wanavyosifiwa Chama na Miquissone bado hawajafikia ile level ya kusifiwa hivyo.
Yanga nani kafikia Yanga?
Bado na kazi. Umemwona leo Chama kacheza mpira kibisho sana, kibisho mno.
Yanga nani kafikia?
Yaani kwamba naona yeye ndo mkubwa kuliko uwanja wa taifa.
sasa nataka nimwambie kitu kimoja huyu, sawa?
Hilo itawagharimu.
Anatumia muda mwingi sana kuwazungumzia mafuadi wa Simba. Angetakiwa azungumzie wachezaji wake huyu, kwa nini wamekosa magoli yale yote?
Sawa.
Anatumia muda mwingi sana kumzungumzia Chama, kumzungumzia Manara. Manara anafanya kazi yake, ile ni kazi yake, lazima afanye hivyo. Ndio maana hao wana Nugazi sijui wana Bumbuli mpaka sasa hivi kuna nani si Baba Levo kielele.
Asikiki.
Wanaajiri watu wengi, wanatoa hela nyingi, lakini bado level ya Manara hawafiki. Kwa hiyo anapozungumzia Manara huyu, kwanza awe na woga. Yule dile bosi yule. Umeelewa? Bugatti yule. Yaani pale jeshi la mtu huyu wapo watatu pale wanapigana kelele pale, kuanzia huyo ni nilivyokutajia Bumbuli sijui Nugazi sijui mpaka hivi Baba Levo kielele, hata mpira hujui. Yaani atuelele ukimuuliza kwa mpira, usiniulize, hajui.
Lakini sawa.
Sasa utamdisije Manara?
Ngoja.
Manara ni
Lakini ukisema mimi sina striker, mimi leo striker wangu ametupia, sijaona striker wa Simba alofunga goli.
Penalty.
Goli ni goli brother.
Kakubebwa.
Goli ni goli, si ni watu wa mpira. Saponge amefunga goli, Simba amefungwa na Saponge.
Magoli mangapi?
Haya, mimi Onyango hajanifunga, amechomoa kwa sababu sisi tumechomeka, yeye akachomoa, hajanifunga Onyango. Sawa eh?
Saponge amefunga goli la kupewa.
Saponge amechomeka, afu amechomoa Onyango.
La kupewa.
Sawa eh? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, hakuna striker anaweza kuifunga ukuta wa Yanga. Yeah.
Pointi ya msingi ni kwamba Yanga kama Yanga atakiwa washukuru kwa hii draw. Yaani washukuru sana wakirudi majumbani kwao, hata wewe ukirudi nyumbani yani shukuru, usilie. Kwa sababu umekosa koswa na kipigo kikubwa sana.
Huyu anaumia.
Umeelewa? Yaani inabidi ufurahie. Lakini mimi nakuahidi kitu kimoja.
Sawa.
Mechi ya marudiano. Leo tumeamka vibaya kama tunavyokuambia, kipindi cha kwanza kila hatujaonesha vizuri. Kipindi cha pili umeona makali tulionesha. Sasa mechi ya marudiano itakuwa hatari.
Nina swali. Nakuuliza swali. Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Ule msemo tutaendelea kuusikia kwa kwamba pointi 6 tunachukua kwa utopolo. Ilo huo msemo tunaendelea kusikia au umekufa?
Hujafa.
Kwani Utopolo ni timu gani?
Sijui, mimi nauliza.
Utopolo timu gani?
Mimi nataka niulize leo.
Anajijua.
Atuambia kwanza kuhusu Utopolo ni timu gani?
Mimi nataka leo niseme.
Sababu
Haya, ngoja. Kwa utani uliopo ni kwamba Yanga au
Utopolo timu gani? Wanajijua timu Utopolo.
Wanajijua.
niweke sawa.
Tubaki kwenye Utopolo.
Umeona? Simba walisema wanachukua pointi 6 kwa Yanga. Sawa, msimu huu wakasema sisi tumeacha pointi 6. Hizo pointi 6 wanarudishia kwa Yanga. Nataka niulize, ule msemo bado unaendelea au umekwisha?
Kaka, nataka nimwambie kitu kimoja. Simba ina malengo makubwa, Simba ina mambo mengi. Yaani sisi swala, yani point ya msingi ni kwamba ubingwa unarudi Msimbazi mara ya 4 mfululizo. Umeelewa? Kwa hiyo huyu anasema kwamba sijui pointi 6 hiyo kama tu kujitetea tu ndo tayari. Kwanza ameshalia, yani macho mekundu, yani hana cha kuongea.
Kitu cha mwisho.
Pointi ya msingi si ndio hivyo?
Nakumbusha, Biashara leo kashinda. Wewe unashika nafasi ya ngapi? Biashara kashinda leo. Mechi ya 10.
Bwana ugomvi mimi naona kama tumalizie hapa.
Baridi.
Ugomvi
Mimi ndo nautaka hapo endelee. Ndani si bila bila. Ndani bila bila. Ndani si bila bila.
Mama vipi?
Mimi.
Vipi?